Okay, wapendwa, tutaanza kwa kuangalia vipimo vya mteja wetu ambapo bega ni 16, kifua na 40, tumbo ni 34, urefu kutoka begani kuja sehemu ya kifua ni 9 na chini ya ziwa ni kwenye 14 na urefu wa gauni yetu ni 53. Tumechukua 34 ambao ni tumbo tukagawa kwa 6 ili tuweze kupata vipande vya chini vya gauni yetu kwa sababu tunatengeneza vipande 6. Tukapata 5.7, tukajumlisha na nchi ya kushonea ambayo ni 0.5, tukapata 6.2. Kwa hiyo kila kipande chetu cha chini kitakuwa na kiunoni kitakuwa kina 6.2 na tunatakiwa tutoe vipande 6. Lakini pia tumechukua 40 tukatoa kwa 34 tukapata 6, tukagawa kwa 2 tukapata saizi ya ziwa ambayo ni 3. Hiyo tutaitumia kwenye Princess Dart Bustier. Kwa tukiangalia kwa vipande vya chini, ukichukua urefu ambao ni 53 ukatoa kipande cha juu ambacho ni 15, unabakiwa na 38. Kwa hiyo hapa mimi nimepima urefu wa 40, inchi 2 ni za kushonea. Ukiangalia kwa hapa hivi, hii sehemu ndo ambayo nimepima 6.2 kwa namna hii, na upana nimekunjia wa gazeti ambao ni 12.5, kwa ujumla kuu ni 25. Kwa hiyo hiyo nikanyosha kutoka hapa kwenye kiuno changu hiki, nikanyosha mstari ulionyoka mpaka hii point. Naona hii point hapa, na kwenye hii point nimepanda kama inchi 1.5 kutengeneza kiduara. Kwa hiyo hii sehemu nitakwenda kuikata namna hii, nimekata. Kwa hiyo hii pattern hii itatoa vipande 6 ambavyo ni vya chini. Tukirudi kwa vipande vyetu vya juu, ngoja niweke hivi ili muweze kuona. Hapa nimechora chana na huku pasiwachanganye huu upande, nimechora kipande changu cha juu ambapo nimepima shingo yenye upana wa inchi 4. Ngoja nipime upana, nimeweka inchi 4, nikapima sehemu ya bega ambayo ni inchi 8, sijaongeza inchi ya kushonea kwa sababu sitaweka mkono. Nikashuka kama robo tatu kwa hapa, nikaunganisha sehemu ya bega, lakini urefu wa shingo nimepima inchi 6, nikatengeneza shingo yangu kama ya V, lakini pia nimeshusha kwa hapa ambao ni 8.1 hapa, nikapima urefu kuja sehemu ya kifua kwenye 9.5 hapa, nikapima chini ya ziwa kwenye 14, kisha nikaongeza inchi 2 ili kukamilisha hafu yangu kwenye 16. Nimepima hapa, nimeshuka inchi 1 na huku juu nimeshuka inchi 1, kisha ile inchi 3 niliyowaambia mwanzoni kwamba ni kwa ajili ya saizi ya nyonyo, nimepima hapa inchi 3 huku nikatoa inchi 1 ambayo ni constant. Jinsi ya kukata na nili Princess Dart Bustier nimefundisha video zaidi ya 2, kwa hiyo unaweza ukapitia kama huelewi hapo ukazipitia kule, halafu utarudi kwenye hii video kuendelea na somo. Kwa hiyo nikatengeneza Princess Dart kama kawaida, nikapima kifua, nikapima na tumbo, nikaongeza na hizi nchi ambazo nimezitoa. Kwa hiyo pia hiki kipande nitakitoa, lakini pia kwa hivi tukigeuza, nimetengeneza kipande changu cha nyuma. Hiki kipande cha nyuma ni kama kawaida tu, hakuna tofauti na vipande vingine kwa sababu sijaweka Princess Dart huku nyuma. Nimepima shingo ya 4, nikashusha 3, nikatengeneza kwapa, nikapima kifua na tumbo. Kwa hiyo pia nitakwenda kukata. Nitatoa vipande vyangu viwili vya nyuma, lakini nitatoa na nitaachia na sehemu ya zipu. Nitakwenda kukata kipande changu cha mbele.
Kwa hiyo hiki kipande cha kati nitakwenda kutoa kipande kimoja ambacho kitakuwa kimekunjwa katikati, na nitakwenda kutoa vipande viwili vya hii pattern. Okay, hapana, kuna kitu nilisahau kukuambia. Kwa sababu tulipata 6.2 sehemu ya kiuno, lakini kumbukwe hapa tumekunja mara mbili. Kwa hiyo 6.2 ilitakiwa tuigawe mara mbili ambayo tunapata 3.1. Kwa hiyo nimeipunguza nikakata vipande vyangu sita kama hii pattern ambavyo viko hapa: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kuviunga, yaani hiki nitakiunga na hiki, nitakiunga na hiki, nitakiunga na hiki, nitaviunga vyote sita. Tukirudi tena kwenye pattern yetu ya vipande vya juu, nimeshakata vipande vya nyuma, nimeachia sehemu ya zipu. Kwa hiyo nitakwenda kushona hivi vipande kama kawaida tunavyoshona, lakini pia cha kati hiki hapa, kwa hiyo nimekikata mara mbili. Tutakwenda kushona namna hii. Hii ni line na hiki ndio kitambaa chetu. Vipande vya pembeni ndio hivi hapa, nimevikatia line. Kwa hiyo line na line tutakwenda kushona, na vipande vyetu vya pembeni ambavyo ni hivi hapa tutakwenda kuvishona na kitambaa chetu. Kwa hiyo hiki kitakaa upande huu na hiki kitakaa upande huu. Okay, hapa kama mnavyoona nimeunga vipande vyangu vya juu vya kitambaa na vya line tofauti tofauti. Halafu baada ya hapo nikaviunga kwa pamoja, nikaunga sehemu ya bega, nikaunga sehemu ya kwapa. Kama unapata shida jinsi ya kushona hii sehemu, basi pitia video zetu za nyuma ambazo nimefundisha, ziko zaidi ya mbili, jinsi ya kukata na kushona princess dart bustier. Halafu baada ya hapo utarudi hapa tuendelee. Na pia vipande vyangu vya chini viko sita, nimeviunga vyote kwa pamoja, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita. Kifuatacho hapa nitakwenda kuunga vipande vya chini na kipande changu cha juu, ambako nitakwenda kuunga sehemu ya kiuno. Kwa hiyo nitashona kuanzia huku, nitashona mpaka mwisho. Okay, hapa kama mnavyoona nimeunga kama nilivyoambia, nikaweka na zipu vizuri, lakini huu upande ambao nakwenda kuweka kipande juu unaweza ukachagua mwenyewe. Nimeufumua hapa kuishia sehemu ya dati, na kwa nyuma pia nimeshia sehemu ya dati. Kwa hiyo nitakwenda kuweka hichi kipande ambacho hiki ni kipande changu cha kitambaa. Nimepima urefu wa hafu yangu ya juu. Hafu yangu ya juu na 15. Kwa hiyo mara mbili natakiwa iwe 30. Hapa iko na 32, hizo inchi mbili ni kwa ajili ya kushonea kwa sababu nitakunja hivi mara mbili. Lakini upana nimeweka upana wa 20 na nusu hapa. Halafu kiko mara mbili. Kwa hiyo huu upande nimeushona nikanyosha vizuri, kiko mara mbili namna hiyo. Kwa hiyo kitatakiwa kikae hivi sehemu ya bega. Kwa hiyo hii hapa ndo nguo yetu na hapa ndo upande wa juu. Utakachokwenda kufanya ni kwamba hiki hapa, yani utahakikisha saizi kitakuja kifiti hapa kwa mbele. Kwa hiyo utakunja namna hii, utakunja tena hivi vimalinda ambavyo unaona hivi vitafaa, alafu utashona kwa hapa, unaona? Utashona hii sehemu. Ukishashona hiyo sehemu, nadhani unaelewa, na utashona kwa humu, utafunika vizuri hapa. Alafu utarudi na kwa nyuma pia. Kwa nyuma hivi utakuja huu upande pia. Utafanya hivyo hivyo, utatengeneza vimalinda vyako, linda la kwanza, la pili, unahakikisha tu kije kifit kiishie sehemu ya darts. Kwa hiyo na chenyewe pia tutakichomeka hapa, halafu tutashona. Ngoja nishone hizo hatua kisha nije niwaonyeshe. Hapa kama mnavyoona nimeshashonia hapa. Nimeshona vizuri namna hii. Kwa hiyo hichi kitakuwa kinakaa begani hapa, alafu mtu unapanga kidogo kinakaa begani au unakiachia vyovyote utakavyoona, na kwa nyuma pia patakuwa hivi. Ukipenda sasa unaweza ukaamua kukishonia ili kikae mazima au ukakiacha hivi kama kilivyo. Kama kuna swali lolote basi msisite kuuliza.